Nishamaliza kazi.
Ushamaliza kazi zako?
Kama nilivyokuambia ni kazi nishamaliza. Fanya kazi haraka haraka niende nyumbani nipelekee mke wangu mahitaji.
Basi sawa. Kwa hiyo kinachofuata hapa?
Kinachofuata hapo ni hela yangu niende. Ile mshahara wangu niende nikanunue mahitaji. Si unajua tena nyumbani leo kuko ovyo kweli.
Unahitaji pesa.
Eh. Sio sio unanipa hela na mkono wa kushoto. Siku ya pili ile pesa unanipa na mkono wa kushoto. Kwa nini lakini bosi wangu?
Wewe unataka pesa au unataka pesa uliopewa kwa mkono wa kushoto au wa kulia? Tulia. Pesa, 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 pesa.
Ah, blaza.
Niambie mwanangu.
Ndugu yangu. Usinione nimekuja maskani hapa haraka haraka.
Ndio.
Na matatizo.
Matatizo kama hivi.
Na matatizo yani mimi ni mtafutaji kweli yani.
Ndio.
Lakini kila nikiweka pesa zangu ndani zinapotea. Kila nikiweka pesa zangu ndani zinapotea.
Kwa kupotea huko zinapotea potea kivipi manake?
Yaani mimi nimekuja kushtuka hizi pesa zitakuwa zinapotea kimazingira yani ambayo hayaeleweki. Kwa sababu mpaka ni inafikia hatua hii pesa itanigombanisha na mke wangu. Namuona kama vile mke wangu anachukua hela labda anaficha, anataka kajenge kwao, anataka kanunue vijola, yani hata sielewi.
Kwa hiyo inapotea ndani manake.
Inapotea tu ndani, yani mke wangu kaweka pale ile imepotea.
Hilo nalo tatizo ujue. Afu hayo mambo bado yanakuwepo kuwepo, ila mbona wataalamu wanakuwepo tu mwanangu. Usikae mzembe hapa mjini mwanangu. Mjini ukikaa kizembe mwanangu unakuwa unafeli. Umeelewa?
Unamaanisha nini wataalamu?
Mjini usikae kizembe. Yaani wewe mwenyewe inabidi wewe mwenyewe ujipange, wewe unatafuta babu. Sio kila mtu apendelea wewe upate wakati unatafuta. Umeona? Umeelewa mwanangu? Mimi mwenyewe unaponiona hapa mimi mwanangu, mimi langu hawezi kuchukua mtu kizembe zembe. Ila wewe mwenyewe inabidi ujipange. Wapo watu mwanangu.
Sasa najipanga vipi yani? Unajua hapo
Mimi kuna mtu nitakupeleka atakugea dawa. Yaani hapo kama ndo mtu labda mchawi anakuja anachukua. Yaani mwanangu unamkuta hapo hapo mwanangu.
Wewe bwana wewe.
Yaani hiyo ndo hakika mimi nakwambia unamkuta hapo hapo. Mimi langu achukui mtu.
Unasikia?
Achukui mtu langu.
Unasikia? Twende sasa hivi.
Twende.
Twende sasa hivi.
Twende
Sio swala kulazia damu. Hela zangu zinapotea kila siku. Twende. Mbona siendi? Shida nini? Eh? Unafanya nini? Nilijua tu nitakukamata. Kumbe wewe ndo unachukua hela zangu kila siku, si ndio? Eh? Mimi naweka hela au unakuja unachukua na natafuta kwa ajili ya mke wangu kufanya matumizi yetu ndani, wewe unakuja tu unajibebea, si ndio? Ah, nikufanyie kazi na pesa uje unachukua. Ndio nafanya kazi bure bure, si ndio? Eh?
Mume wangu ndo bosi wako.
Huyu ndio bosi wangu huyu. Sasa jana wakati umeniambia hela imepotea, nilienda kwa mtaalamu. Nikaambiwa nenda kaweke haya mazingira hizi dawa, nenda kamwage pale, weke hivi, weka na hela yako, utamkamata mchawi wako pale na kuibia hela. Kumbe ndio huyo.
Kijana mpumbavu wewe.
Mpumbavu nini? Kwa nini unakuja unanibia hela zangu kila siku?
Kijana unachokoza moto.
Unachokoza moto?
Unachokoza moto.
Unachokoza moto unakuja unanibia hela zangu huku na kule huku umefuata nini kule kuchukua?
Kijana amekanyaga.
Ni kanyaga, si ndio?
Unafanya hivyo nini kijana?
Kwa unachukua hela zangu kila siku?
Unafanya hivyo kijana?
Wewe nikufanye mke wa pili nani nikutafutie, si ndio?
Kijana.
Kwa sababu wewe ni bosi wangu, nimekusamehe. Ila huu ujinga usirudie tena hata kwa mtu mwingine, sawa?
Kijana huyu kijana namgonga huyu kijana. Yaani mimi kunifanya vile nimeinama pale. Kijana yani pale nimenasa. Kijana mshenzi. Kaniendea wapi huyu kijana huyu? Afu kijana fanya ananiweza. Yaani ningekufa. Afu bado kidogo tu anabandue kijana huyu. Yaani langu imetokea pwani. Nimekoma. Kichanga changa mikongo we, kaina langa mikongo, kaina langa. Kichanga changa mikongo we, kaina langa mikongo, kaina langa mchongo. Kichanga changa mikongo we, kaina mikongo, kaina langa mchongo. Kichanga kanga mikongo.
Safi na nyimbo bwana. So sasa hivi kichanga changa mikongo we, aina langa mikongo.
Ailalanga mikongo kuchanga changa mikongo, ailalanga mikongo, ailalanga mikongo kuchanga changa mikongo, ailalanga mikongo, ailala changa changa mikongo. Hivi bosi wangu, mbona umenuna wakati leo mapema toka nimewahi nije nifanye kazi bosi wangu? Shida nini?
Kimekuleta nini hapa?
Hujui kilichonileta? Mimi nifanya kazi wako na kila siku nakuja kufanya kazi. Vipi tena unaniuliza kilichonileta ni kitu gani? Shida nini bosi?
Kwa hiyo ulichokifanya kule nyumbani kwako kule umekiona kizuri, si ndio?
Kitu gani tena nilichokifanya mimi?
Ukijua ulichokifanya nyumbani kwako eh?
Hamna.
Sasa sikia nikwambie. Hapa kwangu kazi hamna. Kuanzia leo kazi hamna. Kazi zote nitafanya mwenyewe. Kufagia nyumba yangu nitafagia mwenyewe. Banda la kuku nitatengeneza mwenyewe, ng'ombe wangu nitalishia wenyewe, maziwa nitakamua mwenyewe na nitauza mwenyewe. Wewe sitaki tena kukuona, maana wewe mtoto nishakuona wewe. Mtoto nuksi wewe.
Bosi, au Hussein kuna kitu chochote nikwambia kuhusu mimi?
Mtoto nuksi wewe. Sasa sikia nikwambie, ondoka nyumbani kwangu. Kazi zote nishakwambia nitafanya mwenyewe.
Nini bwana, nawe usinitishe bwana. Hela zenyewe za kichawi ndio nataka kukuletea habari za nani?
Unasemaje wewe?
Ah, kwenda zako bwana mzee. Ndio maana nimekukomesha mimi, nilijua tu hutaka kucheza nguvu ya nani. Ah, mimi nifanye kazi tu afu hela ujichukue kichawi chawi. Wewe mzee mchawi sana wewe.
Kwa mimi mchawi na kuhusu nini?
Sio kama ananihusu nini, wewe unataka ucheze nguvu ya nani bwana? Kila siku unakuja afu mke wako sijui nini. Tena wewe mzee una bahati wewe.
Mtoto ondoka wewe.
Ah, usinyoshe kidole kama hivyo bwana.
Kijana ondoka.
Ndio naondoka, lakini usinyoshe kidole kama hivyo bwana.
Nitaugeuza kuku kwa sasa hivi hapa.
Wewe ni mgoze kuku nani?
Nitaugeuza kuku sasa hivi hapa.
Ulichokipata kule umekisahau eh?
Wewe mtoto kunguni eh? Wewe mtoto kumbe chawa eh?
Wewe kwanza unanionaje?
Wewe mtoto kumbe panya eh?
Sio panya mzee mchai bwana, nani asijua kama mchawi?
Aondoka, ondoka hapa kwangu. Toka. Kazi zote nitafanya mwenyewe. Mtoto mpumbavu wewe, mtoto kunguni wewe, panya buku wewe.